Heka heka za Mwijaku hazijawahi kuacha jambo lipite salama. Siku ya juzi baada ya hili sakata la Masanja na mke wake pamoja na katibu kuweza kutokea, Mwijaku naye ameweza kutoa la kwake la moyoni baada ya kuandika katika Insta story yake kwamba pole Masanja, na wakumbusha vijana, oe ni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu asiyekuwa na tamaa za kijinga za ngono zeme. Sema na waonya mie, mtu akinichezea kwenye utamu wangu hata kama anajiua, yani nitamfufua na muua tena na namfilimba ndio azikwe. Hayo ni maneno ya Mwijaku ambayo ameweza kuyaandika kwa hasira pamoja na uchungu kweli kweli mara baada ya tukio la linalosadikika kwamba katibu wa Masanja ameweza kujiua kwa sababu ya penzi la mama mchungaji. Mwijaku kama ambavyo mnaweza kumjua, yeye huaga haachi kitu kiweze kupita hivi hivi, ni lazima atie neno lake. Na mara nyingi bwana Mwijaku amekuwa ni mtu wa kumfagilia sana mke wake, mara nyingi amekuwa akimwongelea vizuri mno. Sasa watu wamemweka katika mtego na watu wanasubiri siku ambayo mke wa Mwijaku atakuja kuyabananga, na hapo sasa ndipo Mwijaku atakosa hata pumzi pa kupumulia. Nikukumbushe tu kwamba hata Masanja naye mke wake alikuwa anamsifia sana. Yaani Masanja alikuwa akimsifia mno mke wake na kama mlivyokuwa mnaona alikuwa na hofu ya Mungu, mwanamke alikuwa anaonekana mpole hata kwenye kuongea, mpaka uso wake ulikuwa unaakisi ule upole wa ndani alionao. Lakini ghafla bin vu yakaja kutokea matatizo ambayo watu wengi hawaamini kama ni kweli mke wa Masanja ameweza kuyafanya hayo.
Mke wangu kokoto unaliona, mke wangu kokoto unaliona. Ah! Watu wa Mwanza mlichonifanya, watu wa Mwanza mlichonifanya, watu wa Mwanza siwataki. Ah! Mke wangu umeliona kokoto hii?
Yaani umesema.
Mambo ya Mwanza. Matias! Matias! Matias, njoo uoshe kokoto hili. Anioshe, anioshe. Watu wa Mwanza mlichonifanya mpaka mke wangu ananicheka, watu wa Mwanza. Ah, watu wa Mwanza mmenikosea, watu wa Mwanza mmenikosea, watu wa Mwanza. Sio kokoto la hivi. Ona mke wangu anavyonicheka. Sio kokoto la hivi watu wa Mwanza, hapana, nimelikataa.
Mwijaku anampenda sana mke wake, yani kama ilivyo kwa Masanja. Lakini sasa hii siwe fimbo ya kuchapia wengine ambao wameingia kwenye matatizo ama wapo katika wakati mgumu sasa hivi, eti kwa sababu labda wamekuwa na mahusiano mabaya ama kuna kitu kibaya hawajaweza kuna kitu hawajakifanya ndio maana yamewakuta yaliyowakuta. Mambo kama haya sometimes huwa yanatokea kwa shinikizo la shetani. Kwa hiyo Mwijaku yeye kuweza kujisifia, kuwaponda wengine imeonekana kama sio kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia yeye sasa hivi ni mtangazaji. Kwa hiyo ukiwa kama mtangazaji, watu wanakuwa wanakuchukulia kwa ukubwa sana, hawakuchukulii kama mropokaji na mbea tu, bali wanakuchukulia kwa heshima fulani na kuyaamini maneno yako kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa mambo ambayo amekuwa akiyazungumza Mwijaku amekuwa akiwakata watu sana, na mara nyingi amekuwa akitoa maoni yake juu ya masakata mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusisha mastaa, na mara nyingi amekuwa akizungumza vitu ambavyo watu wengine, mastaa wengine wamekuwa hawavijali kwa sababu wanamjua Mwijaku ni mtu wa kuropoka, lakini wengine vimekuwa vikiwauma, mwisho wa siku wanaishia kuchambana. Na si Mwijaku peke yake, yupo Juma Lokole, yupo Baba Levo, yupo H Baba. Hawa bana unaambiwa wakishaijua njia yako na wakaipita utajuta kuzaliwa, kwa sababu wana mdomo ambao wao wanachukulia maskhara, wanachukulia utani, lakini deep down ni kwamba wanazungumza vitu vya ukweli ambavyo vinaumiza pia, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kabisa, kwa sababu mtu ni mtu bana, ukimsema mtu lazima aumie bana. Na hii ndio pisi ya Mwijaku. Ehe, ameiposti hapa na kuiandikia maneno mazuri kweli kweli. Ameiandikia kwamba ni kazi rahisi sana mkeo kumwambia mwanao mapungufu yako, lakini ni vigumu sana kwa mwanaume kumwambia mtoto udhaifu wa mama yake. Ni kazi rahisi sana kwa mwanaume mwenye kazi biashara kuishi na mwanamke, na ni kazi ngumu sana kwa mwanamke mwenye kazi biashara kuishi na mwanaume. So hapa anajaribu kumaanisha kwamba mwanamke wake anamvumilia na anabeba madhaifu yake Yote alionayo, na ndio maana wameweza kudumu katika mahusiano yao. Lakini za China Carpet zinasema kwamba huyu mwanamke ni mwajiriwa wa kampuni fulani na anaingiza mkwanja mzuri tu, huku Mwijaku akiwa ni mtangazaji wa kituo cha habari cha Clouds Group, ni Clouds Media Group. So ndo hivyo jamani, kama mnavyoweza kuona Mwijaku ni mtu mwenye mambo mengi sana. Yani huyu ni comedian in direct way, ni comedian. Vitu vingi anavyovifanya anavifanya ili watu wacheke, watu wafurahi, watu watoke katika hali za huzuni maybe, lakini si kwamba vitu vingi anavimaanisha, na ndio maana ameweza kuwa double chawa. Yani yeye yuko Safi, yuko kwa Alikiba, yuko Konde Gang, kote anafanya uchawa, na hii ni kutokana na kwamba yeye wala hana ile kusema kwamba eti moyo wake umelalia sijui usafini. No, yeye anachoangalia analipwa na maisha mengine yanaendelea. So huyo ndo Mwijaku bana, kama umjui anaweza akakuumiza sana kichwa, lakini kama utajua Mwijaku ni mtu wa namna gani, basi wala haiwezi kukuumiza kichwa kabisa, kwa sababu mwenyewe anacho anachokitafuta na anakijua. Jamani, Waswahili wanakuambia njaa mbaya, njaa mbaya. Yaani yeye popote pale ni kambi kwake, amekuwa balozi wa Wasafi Bet, akatoka hapo tena akaanza kumsema Diamond, na Diamond naye pia anakuwa yuko calm tu kwa sababu anaelewa kwamba huyu chawa yuko pale kwa sababu ya njaa tu. So ukimpa chake anakuja na kupromotia, alafu anatembea anaenda kuendelea na shughuli zake za kila siku katika kuhakikisha mkono wake unaenda kinywani bwana.
Chakula kizuri kinapatikana hapa. Pembeni kuna watu wa chapati, kule zinakuwepo nyama, huku pia mandazi, kalimati, vitumbua. Almaida Restaurant Sumbawanga ndio sehemu pekee ya wewe unaweza ukaja ukala ukaenjoy chakula kizuri. Nani kama Almaida Restaurant Sumbawanga, sio Sumbawanga, inaitwa Sumbawanga, maana yake tupa uchawi.
As long as unampatia pesa basi Mwijaku atakufanyia shughuli yako vizuri sana. Kama ni tangazo atalitangaza kwa ustadi wa hali ya juu. Ili mradi tu aweze kumpatia pesa yake basi. Lakini kama utakuwa una hela bwana, ujue tu atakusaliti huyu. Yaani atakusaliti mapema tu. Na hii imemkuta Nandy baada ya kusalitiwa na Mwijaku. Ameongea mambo ya siri kuhusiana na Zuchu, lakini alipoona sasa Nandy mgumu kutoa hela akaja kumexpose kwenye mitandao ya kijamii na nyote mliweza kuona jamani.
Kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kubana matumizi.
Oh.
Nimefurahi gari umelizima, limepaki hapo saizi unakuja dereva anaingia hata kukuasha. Nikupongeze sana.
Asante sana.
Ni mzalendo wa kweli na nyinyi ndio tunasema wawakilishi wema wa mama.
Amin.
Mfano hai unatoka kwa mwakilishi wa mama sehemu husika. Wewe ni mwakilishi hai wa mama. Naomba nikupongeze sana.
Shukrani sana. Asante sana.
Umeona gari sasa ndio imewaka.
Mwijaku ni mzungumzaji sana. Yaani usipoangalia anaweza kukupotezea muda wako kufanya shughuli nyingine bila we mwenyewe kujua ujue. Jamani, Mwijaku bwana, hii sura, unajua kuna watu wanazaliwa special kwa ajili ya kitu fulani. Mwijaku amezaliwa special kwa ajili ya kuchekesha watu, na ndio maana hata sura yake ukimtazama hata kabla hajafanya chochote lazima tu ucheke. Kimdomo chake kimekaa kiumbea kweli, yani hapo ni mashine ya umbea. Imezimika kwa muda hapo. Ikija kufunguliwa hiyo ni hatari. Mimi sina la ziada bana, endelea kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja Sumbawanga.